E bana, moja kati ya wasanii ambao wamekuwa ni wasanii ambao hawana ule mfululizo wa kutoa ngoma ni pamoja na msanii wa WCB Wasafi Classic, mzee mzima Lava Lava, si ndio bwana? Yes, tunajua kwamba Lava Lava ni mtu ambaye kati ya wasanii wote wa WCB basi yeye ndio msanii pekee ambaye amekuwa kama hana ile trend ya kutoa ngoma na amekuwa akipokea baadhi ya maneno ambayo pengine kwa namna moja yalikuwa huwa yanampushi na kwa namna nyingine huwa yanamfanya akate tamaa, pengine mimi naweza nikasema kwa aina ya maneno ambayo mashabiki huwa wanazungumza. Lakini huyu jamaa bwana ana kitu kimoja, huwa ana tabia ya kutoa ngoma. Anatoa ngoma leo, atakaa atapumzika, atakaa muda mrefu sana, pengine hata mnaweza mkamsahau, lakini ikija akitoa ngoma mara nyingine, yani lazima mji usikie kwamba Lava Lava ameachia ngoma, si ndio bwana? Lava Lava ameachia ngoma, kwa sababu kila ngoma ambayo huwa anaachia Lava Lava, pamoja na kwamba huwa anachukua muda mrefu sana kutoka ngoma mpaka ngoma anapoachia, lakini akiachia ngoma, ngoma zake huwa zinakuwa kali kweli kweli. Wakati huu tunazungumza mimi na wewe, ngoma ambayo inatamba mjini kutoka kwa Lava Lava ni Kariakoo. Yes, Kariakoo, umeona bwana, ndio ngoma ambayo inatamba mjini sasa hivi. Na kilichonifanya mimi niwe hapa na kuizungumzia hii ngoma ya Lava Lava ni baadhi ya video ambazo mashabiki wameonekana wakifurahia ujio wa ngoma hii. Kuna baadhi ya video ambazo zimetrendi sana zikionyesha mashabiki wakicheza huku wakijishuti, wengine wako klabu, wengine wanafanya vitu mbalimbali, lakini kwa mbali ngoma hii ikiwa inachezwa. Lakini moja kati ya video ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya wimbo huu ni ile video ambayo watu wako klabu walikuwa wanacheza, alafu kuna jamaa fulani amevaa kama helmet fulani hivi, helmet ya pikipiki, lakini ni helmet fulani ambayo inawaka sana, imewekewa mapambo kama unavyomuona hapo. Alafu jamaa akawa ameshikilia nadhani kile kitu ni kama perfume hivi, kwa sababu perfume huwa nadhani ukiwasha moto alafu kwa unaipulizia hivi huwa inawaka, ina tabia ya kuwaka. So jamaa akawa ni kama ameiwasha hivi, alafu kama unavyomuona hapo, yani ameiwasha moto unatoka huku anacheza. Alafu ikizingatiwa sasa hicho kitu ambacho anakifanya huyu jamaa, anakifanya kitu kama hichi na yuko ndani. Tuna wengi wale ambao tumezoea mazingira ya klabu, tunajua namna klabu zetu zilivyo. Tunajua kwamba ndani ya klabu huwa kuna kuwaje, ni sehemu fulani hivi ambayo huwa imejengwa ina harufu fulani hivi ambazo kwa namna moja au nyingine ikitokea kwa mfano ajali ya moto inaweza ikawa ni ngumu sana pengine kujiokoa kama watu mmelundikana kama hawa watu ambavyo wamelundikana wako wengi kweli kweli. Lakini huyu jamaa yeye bwana, unaweza ukamwona amewasha na watu wanaenjoy, japokuwa kuna wengine wanaonekana wanashangaa, lakini kuna watu walikuwa sasa sijajua kwamba hii ni kawaida ya hii klabu kufanya hivi au ni vipi, au jamaa aliamua kujitoa ufahamu tu. So unaweza ukaona watu wanaenjoy, lakini hii video imetrend kwa sababu ya jambo hili, kwa sababu hili linalofanyika hapa pengine kwa namna moja au nyingine inawezekana ilikuwa ni hatari sana kwa watu ambao wako hapa, ijapokuwa ilikuwa ni moja kati ya burudani ambazo zilikuwa zinaendelea. Mashabiki na watu ambao walikuwa wamekuja hapa klabu walikuwa wanaendelea kuenjoy, na hii ilikuwa ni moja ya vitu ambavyo viliwafanya waenjoy, lakini kwa namna moja au nyingine ni jambo hatari sana. Kitu ambacho kimefanyika hapa ni kitu hatari kweli kweli, lakini hili limefanyika kutokana na vibe ya ngoma ya Lava Lava. Ngoma inaitwa Kariakoo. Karia, bonge moja la ngoma kutoka kwa Lava Lava. Imepita kipindi kirefu kidogo hatujamsikia. Yes, hapa mwishoni mwishoni tukamsikia akaachia ngoma, nadhani kuna baadhi ya kuna msanii ameshirikiana naye, sikumbuki vizuri, lakini sasa ameachia ngoma yake mwenyewe, bonge moja la goma linaitwa Kariakoo. Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Hakikisha unabonyeza alama ya subscribe ili uwe mtu wa kwanza kila siku kupata vitu mbalimbali ambavyo vina trend kwenye mitandao ya kijamii. Ndiyo bwana. Yes, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo chini. Yeah, Na pia nimekuwekea linki hapo. Ukiangalia kwenye description ya video hii nimekuwekea linki ambayo ni linki ya msanii wangu. Wewe kama shabiki wa The Scope, lakini kama mpenda burudani, na kuomba sana usupport kwa kutazama video hiyo, lakini pia usiache kulike na kutia comment yako, unauonaje uwezo wa huyo msanii? Msanii anaitwa Vin X5. Nadhani ukimwangalia pengine kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa The Scope, basi inaweza ikawa ni rahisi sana kumfahamu msanii huyo. Unaweza ukaibonyeza hiyo link alafu ukatazama. Jamaa mimi kwa uwezo wake namwamini sana. Jamaa anaweza kuimba. Jamaa pia ni producer huyu jamaa. Yaani anavyoimba hapa ni producer na ni msanii na ndiye ambaye ameproduce hii ngoma, then akashutiwa na jamaa mmoja anaitwa Speed. Alafu hivyo goma limetoka, limeachiwa. Kazi ni kwako kumsapoti kijana wetu. Huyu ni kijana wa The Scope nyumbani kabisa hapa. Mimi naitwa G Official. Ciao.